Fika usiku mimi sipo.
Mm.
Nilobaki pale kulinyonyesha ni pepo. Ni ile pepo langu ambalo linachukua nafasi yangu.
Mm.
Usiku ikifika kwenye kikao. Yaani kila siku kwetu sisi ni kikao, kwa sababu walikuwa wakitumiza kichwa ni watumishi wa kweli.
Ni kila siku.
Watumishi wa kweli wa Mungu, wao ndio walikuwa wakitumiza kichwa.
Okay.
Na wale watu ambao sahihi wanaosimama katika wale ambao walotuzidi mbele yetu sisi.
Mhm. Yeah.
Na sisi tukifika kule tunapewa tu madarasa ya kwamba ukikutana na mtu fulani unatakiwa ufanye mbinu.
Mm.
Kama ukikutana na mtu ambaye labda tulivyofundishwa kule, labda mtu simkamate nafsi na ufahamu wake mchungaji, labda ndio huyu kiongozi ambaye sisi katuzidi, kaja labda kututembelea tu watoto wake, labda kutupa darasa, anatuambia kwamba umekutana na mtu labda kiongozi au mtu aliyosimama katika neno, katika kweli, umeshindwa kumpata, umeshindwa kumpiga, usikate tamaa, rudi, njoo uulize, mbinu zipo, alafu rudi tena.
Mm. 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 Okay. Ndio.
Na ndio maana kwetu sisi hakunaga kitu ambacho kinaitwa kukata tamaa, hakuna, hakipo kabisa.
Akipo.
Yaani hiyo kazi ukipewa lazima itimie, piga huwa garagaza, kazi lazima itimie kama ulivyoambiwa, na ukishindwa njoo, mbinu zipo, mbinu zipo za kuwakamata zaidi na zaidi.
Mm. Njoo ulize.
Na ndio maana sisi hatuishiwagi na mbinu.
Mm.
Na ndio maana mimi napendaga sana kukaa napokaaga na mama kumuhusia baada ya kutoka huko, nikamwambia kabisa ya kwamba usitegemee kuwa mchawi ana mbinu moja.
Mm.
Leo anaweza akaja unamuona, akigundua kama unamuona, kesho atakuja kama kiza usimuone.
Kwa kila siku wana mbinu.
Kila siku ana mbinu mpya.
Okay.
Ina maana mbinu ya kwanza ukigundua, sisi tunabadilisha.
Mhm.
Uwezo ukatupata tena kwa mbinu hiyo. Na maana naweza nikaja nikatumia kama mbinu niliyoambiwa kwamba unakamata nafsi na ufahamu wake. Nikamtisha hajatishika.
Mm.
Nikafanya vote hajafanya chochote, katulia tu. Udhaifu wake sijampata. Ndipo unaporudi kwenda kuuliza, nifanyeje ili nimkamate yule mtu?
Mm. Mm. Mhm.
Ndipo anapokaa chini na kunieleza. Na utakiwa huyu mtu ukitaka umpate, kwanza tafuta ukaribu naye kwanza, urafiki kwanza tafuta.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeshindwa kumpata katika vitu viwili, tafuta urafiki naye.
Ndio. Mm.
Na maana napokuja huku tena natafuta urafiki na yeye.
Okay.
Najisogeza kwake kwa vitu vizuri. Kama mwenyewe ana pesa na mimi najisogeza kwake nikijifanya kama maskini fulani hivi sina kitu, ila ili mradi tu nikae karibu naye.
Mhm. Mhm.
Nakwambia wa bwana, mimi na shida na kitu fulani, shida kitu fulani, kweli ananisaidia hivi na hivi, ili mradi tu nimpate, niwe karibu naye.
Mm. Okay.
Na maana nikishampata, nikishaona katika moyo wake na asilimia kadhaa za kumkamata, bado naendelea tena kujifua zaidi.
Mm.
Hapo hapo ndipo nitakapoanza kumjua. Kwa sababu unapokaa naye tunaambiwa mbinu ya kwanza ukitaka kumkamata mtu lazima ujue kwanza udhaifu wake ni nini.
Mm.
Lazima umchunguze kwa undani zaidi, anapenda nini, hapendi nini.
Okay.
Na maana napokaa naye naanza kumueleza, naambia hivi hivi katika maisha yako kitu gani ambacho kipendi, kitu gani ambacho unakipenda.
Mm.
Nasikia mimi bwana, mimi kutukanwa hapo mimi ndo sipendi.
Mm.
Kutukanwa au mimi kudharauliwa ndo sipendi. Kudharauliwa Sasa hapo najua kumbe mbinu naweza kuitumia kumtukana au kudharauliwa.
Mm. Mhm.
Sasa mimi natafuta uchokozi makusudi siku yoyote ile.
Okay.
Namdharau.
Mm.
Na maana napomdharau akishikwa na hasira, tayari kashanipa nafasi. Sekunde moja sisi kwetu kama dhahabu.
Mm.
Yaani ukizembea tu kidogo tayari ushatupa nafasi.
Okay.
Naona kitendo cha kumdharau, kukasirika kwake tayari, yani pale tayari nguvu za Mungu lazima zisogee pembeni, kwa sababu Mungu mwenyewe alishasema kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kuwa na hasira, hutakiwi kuwa na kinyongo, hutakiwi kuwa na ubinafsi, hutakiwi kuwa na chuki.
Uwe mtakatifu.
Yaani uishi katika hali ya utakatifu na upendo.
Mm.
Ndio maana akasema wapendeni adui zenu, wala msiwaombe mabaya.
Okay.
Waombeeni, iseme waombeeni adui zenu.
Mhm.
Lakini kwa kwetu sisi tunasema sisi tunataka tuwaangushe, hakuna cha kumwombea mtu.
Mhm.
Kila mtumishi wa kweli lazima aanguke.
Mm.
Na maana tunapomkamata hapo tu tena anageuka kuwa mateka kwangu.
Mm. Okay.
Nakuwa nimemshika.
Mm.
Sasa wakati napoendelea kukua mpaka nilipokuja kufikia umri hiyo miaka 5, ndipo nilipoambiwa nilitoe hilo kafara la watoto 16,000 wanahitajika kuzimu.
Okay. Taarifa ulipewaje?
Taarifa nilizipata baada ya kwenda katika kikao.
Mhm.
Nikaambiwa bwana, nizamu yako imefika, unahitajika utoe kafara la watoto 16,000. Damu zao zinahitajika.
Mhm.
Nikasema sawa, nitafanya hivyo. Na niliporudi kweli
Amna ile kuuliza bwana, mbona 16 kwa nini wasio wawili?
hakuna kupinga hapo. Ukipewa amri ifanye kama ulivyoambiwa.
Mm.
Sasa niliporudi nikakaa nikaumiza kichwa. Rafiki yangu akanifuata katika ulimwengu wa roho. Akaniambia unaumiza kichwa cha nini? Nikamwambia watoto 16,000 ndugu yangu ni wengi.
Mm.
Ni wengi, nafikiria na wapata pata vipi?
Mhm.
Akaniambia usijali, mimi nitakusaidia, mimi najuana na madaktari.
Mm.
Tutasaidiana yeye. Kweli ndipo nilipoanza kuzunguka katika hospitali moja moja.
Mm.
Naweza nikaenda leo. Yaani
Okay, sawa. Sasa hapo fanya hivi. Utueleze pia taratibu. Yaani kwa sababu ambacho tunakitaka ni matukio. Kwa hiyo utatueleza taratibu labda kila hospitali Hospitali zikawa nyingi sana, unaweza usizikumbuke zote, lakini zile tu muhimu muhimu zile ukatuelezea kwa matukio, yani mkifika pale hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, mnapomaliza pale na mnapotoka kwenda sehemu nyingine tena.
Nyingi. Na zingine sizikumbuki. Tulianza kwenda hospitali moja ambayo ipo Moshi, sijajua ile ni hospitali gani.
Mm.
Ila tulifika pale muda wa saa 8 mchana, saa 8 mchana.
Mchana usiku. Okay.
Tukiwa katika ulimwengu wa roho kwa hizi nafsi ambazo tuweze kuonekana.
Mm.
Na tulipofika pale tukaongea na mwenye ile hospitali, maana alikuwa mshirika wa kule.
Mhm.
Nikauliza ni idadi ya watu wangapi ambao wanahitajika kujifungua katika hospitali yako.
Mm.
Akanipa na akaniambia ni idadi ya watu kama 30 ambao niliwapata ambao wanatakiwa kuja kujifungua katika hospitali yangu, ambao wapo katika kata hii na wanahitajika waje.
Mm. Okay.
Na mimi nikamwambia kwamba nahitaji hiyo oda ya watu hao 30, na mimi
Okay. Mm.
nitakupa kile ambacho nakihitaji, ambacho wao kwa asilimia kubwa ambacho walikuwa nakihitaji.
Okay.
Na maana unapoenda kuomba hilo kafara kwao nao lazima watakuomba kitu, ya kwamba yeye kama kuna kazi fulani kaishindwa au kuna nini anachotaka kukutuma, hisi ndio ilikuwa kazi yetu kututuma.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Na maana anaweza akaniambia kwamba sawa, unahitaji watu 30, lakini mimi nahitaji kuna kazi nataka unifanyie.
Mm.
Kazi gani?
Yeah. Mm.
Anaweza akakwambia bwana, kuna mtu fulani mimi nimemshindwa, ila mimi nataka ukaniangushie yule mtu, anaiharibu hospitali yangu.
Mm. Mhm. Mhm.
Na mimi naambia sawa, nitimizie na mimi natimiza ya kwako.
Mhm.
Na kweli unakuta siku ya kwanza inaweza kaja wamama watano, kweli katika kujifungua si tupo pembeni, na wale wanaowazalisha wote ni mapepo.
Yeah. Mm.
Ila kwa taswira ya kawaida unaweza kuona ni manesi na madaktari wa kawaida, lakini kwa taswira ya kawaida, yani kwa sisi wenyewe tunavyojiona, sisi wenyewe ambao wahusika tunakaa pembeni, na maana kitendo cha kumzalisha sisi tunakuwa na kopi bandia yule mtoto, maana tunakuwa tumemsoma toka akiwa tumboni.
Okay. Mm. Mm.
Na maana anapozaliwa pale, mama anaposukuma mtoto anapotoka, ile yule mtoto original tunamchukua, kopi inapelekwa.
Mm.
Na maana anatolewa pale yule mtoto, anaonekana pale analia, kwa akimpeleka kule katika sehemu ya kuweka watoto, ndani ya dakika 5-10 mtoto kafariki.
Aha. Mm.
Anaambiwa bahati mbaya mama, kwa hiyo muombe Mungu tu utapata tena.
Okay.
Kumbe ni uongo. Sisi mtoto original tayari tushamchukua.
Mhm.
Anaenda anawekwa katika ghala mpaka watimie watoto 16,000.
Mm.
Na maana ile idadi ambayo nilikuwa naitaka katika hospitali ile, nina uwezo wa kwenda ndani ya wiki nzima bila kuchoka mpaka niitimize ile idadi ambayo nilitaka katika hospitali ile.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Na maana kwa ule ambaye alitaka watu ambaye aliniambia kwamba kwangu mimi naweza kupata watu 30, na kweli nilikuwa sijachoka.
Mm. Mm.
Nilikuwa naenda asubuhi, mchana, jioni kwa watu ambao walikuwa wanakuja kujifungua, mimi nabeba.
Ndio, ndio.
Wanakuja kujifungua, mimi nabeba. Yaani wale wanafanya hivyo, mimi naweka kopi, namchukua mtoto naondoka.
Mm.
Yaani nilikuwa nasaidiwa na mapepo.
Okay.
Nachukua kopi naweka, nachukua mtoto naondoka.
Mm.
Hapo nikavuna watoto karibia 30.
Mm.
Nikaja katika hospitali yetu ya Muhimbili.
Kabla ya kuja Muhimbili, yule jamaa wa Moshi alitaka kitu.
Alitaka kitu ndio.
Ni kitu gani?
Alitaka, kuna daktari mmoja ambaye alikuwa anamsumbua. Alikuwa anasema nashindwa kufanya mambo yangu.
Mm.
Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema huyu daktari amesimama sana na Mungu, anaharibu sana mambo yangu.
Okay.
Kwa hiyo nataka unisaidie kuniangushia.
Mm. Mm.
Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mafunzo niliyopata mimi na ya kwake ni tofauti.
Okay.
Akaniambia kwa sababu wewe nakujua, kwa kuwa una uwezo wa kucheza na mtu na ukamkamata akawa mateka.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi hilo swala niachie. Na kweli nikaanza kumchunguza yule daktari, na kweli alikuwa ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa akasimama.
Okay. Mhm.
Nikamwambia hili swala itabidi unipe muda. Akaniambia tuliahidiana, lakini idadi ya watoto nimekupa, kwa na mimi kwangu lazima utimize kama ninavyotaka.
Mm. Mm. Okay, okay.
Na kweli nikaamua kwanza niachane kwanza kuja huko.
Mm.
Nikabaki kule.
Okay.
Nikajigeuza kama pepo la kike, yani kama mtoto wa kike fulani, kwa sababu nilichunguza udhaifu wake, nikajua udhaifu wake upo kwa watoto wa kike.
Mm. Anapenda wasichana.
Anapenda wasichana.
Anapenda ngono.
Kwa nikajigeuza mwanamke mzuri, nikasogea kama mbele yake kama nikiomba urafiki.
Okay.
Akiwa katika hospitali nikajifanya nimeenda pale naumwa, kuumwa, akaanza kunitibia, kunihudumia.
Mm.
Nikamwambia kwani unaitwa nani?
Mm.
Akaniambia mimi na jina lake sijui nitajia nani maana muda.
Okay.
Akaniambia mimi naitwa fulani. Nikamwambia unaitwa fulani? Eh. Nilikuwa naomba namba zako za simu.
Mm. Mm.
Sasa akiangalia msichana mzuri.
Ndio.
Nifanyaje? Akatoa.
Mm.
Nikasema hapa hapa nimemkamata huyu, kazi anayo.
Okay.
Nikachukua ile namba nikarudi.
Mm.
Nikamwambia usijali, kazi yako naifanya taratibu. Nipe muda.
Ndio. Mm.
Nitamaliza kabisa kazi yako.
Okay.
Kweli nilivyorudi nikaandaa pepo moja ambalo yani hilo ukienda hata yani kitendo, yani kitendo cha kukutana naye tu, yani nikamate kila kitu chake.
Mm. Okay.
Kwa sababu kitendo cha kutoa zile spam kwa mtoto wa kiume, kama ulikuwa na utumishi kama ni nini, kila kitu pale unaweza kuharibu kila kitu yani.
Mm. Mm.
Kama ni huduma nini, kila kitu kinaweza kikaisha kwa sababu umeingiza mwenyewe Katika mdomo wa nyoka bila hata kujua.
Mm. Okay, okay.
Yaani tuseme kama umekiuza kipawa chako. Sasa nilichofanya nikalitengeneza tena ile pepo, nikalifanya msichana mzuri tena zaidi ya yule.
Okay. Okay.
Alafu tena nikamtuma aende.
Okay.
Nikampigia tu simu usiku. Nikamwambia halo, upo wapi? Nipo sehemu fulani. Nikamwambia nataka tukutane.
Ah, kuona sauti inakuwa ni ya kike vizuri kabisa, binti fulani mwenye mvuto.
Sauti ya kike, ya kike kabisa, binti fulani. Hapo nimesimama na pepo langu, ambaye msikilize na umsome, maana hapo kashamsoma.
Mm.
Mazungumzo yote nilikuwa nimeongea naye mchana anayajua.
Okay.
Sasa nikamwambia msome vizuri mtu huyo.
Mm.
Nikamwambia nipo sehemu fulani, nikamwambia nataka nikutane naye katika baa.
Mm.
Akasema sawa nakuja.
Yeah.
Nikamwambia sasa kazi kwako. Mimi naitaka hiyo nafsi niletee. Na kweli akaenda akakutana naye, wakanywa, katika kunywa ule akamtegea kitu katika kinywaji chake yule baba watu, akanywa, kunywa, hisia zikampanda.
Mm.
Kwa vile pale pale kupo kuna guest, wakachukuana mpaka katika guest, akalala naye.
Huyu alikuwa ni mtumishi, alikuwa yuko vizuri na Mungu, aliwezaje kuja kwenye baa?
Ndio hapo sasa ndio nakwambia kwamba watu unaweza ukasema mimi ni mtumishi, lakini Biblia huijui vizuri.
Mm. Okay.
Endapo kama mtu ukishaijua Biblia vizuri, basi utajua katika utumishi wako usimame vipi.
Okay.
Inaweza kuwa anasema mimi ni mtumishi na naweza kuomba, naweza kuhubiri, lakini katika Biblia hujui.
Mm. Okay.
Unaweza kusema mtu sawa anasimama anaombea watu, ana nani, watu wanapona, watu wanafanyaje, lakini bado nirudi pale pale swali, kwa sababu Mungu mwenyewe kashasema kwamba katika vitabu vyake, maana nimesoma soma sana Biblia, anasema kabisa ya kwamba katika kila neno unaloona katika Biblia siku ya mwisho litamhukumu mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna neno litakaloanguka chini.
Okay.
Kila neno lililoandikwa litamhukumu vile vile kama lilivyo.
Mm. Mm. Okay.
Sasa katika kukuta kuenenda, tutavishinda vipi hivi vishawishi vya kidunia?
Mm. Okay.
Unakuta wengi sasa wanaanguka katika swala kubwa la uzinzi, asilimia kubwa sana watumishi.
Mm. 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 Okay, okay.
So unakuta yule mtumishi akaanguka na ile pepo bila kujua, maskini na Mungu kama ni pepo, kaanguka naye katika swala la uzinzi. Kweli tukaweza kumkamata na nikampelekea, nikamwambia mtu wako huyu hapa ulikuwa unamtaka.
Mm. Mm.
Kuna kitu chengine? Akasema hapo hamna shida, tushamalizana ahadi kwa ahadi, umetimiza na mimi nimetimiza.
Unapompelekea yule mtu ambaye umemkamata pale, unapompelekea yule bwana ambaye mlikubaliana, huyu ambaye anapelekwa anakuwa anajijua pale, unampelekea nini kama yeye hajijui?
Hapana, huwezi ukajijua hata kidogo. Yaani huyu ambaye alokamatwa huyu tunampelekea hospitali.
Aliyekamatwa
Alokamatwa, tukimkamata mtu hawezi akajijua.
hawezi akajijua.
Hawezi akajijua hata kidogo.
Ya, okay, yule bwana unampelekea nini ambacho kinaonyesha huyu tayari ni hiki?
Nampelekea nafsi na ufahamu wake. Ina maana sasa yeye pale ana uwezo wa kufanya chochote juu yake. Hawezi tena kumsumbua.
Mm.
Maana alisema anamsumbua.
Mm.
Ila kwa sasa ana uwezo wa kufanya chochote anachotaka juu yake bila hata kumsumbua.
Mm. Okay, okay.
Kwa sababu unaweza ukawa na kipawa cha Mungu. Ukiwa na kipawa cha Mungu, afu ukiwa unafanya kwa mtu ambaye unafanya kazi kwa mtu ambaye humjui kama ni mtumishi wa shetani, una uwezo kuwa juu yake.
Mm. Mm. Mm.
So wewe chini yake, wewe unaweza kuwa juu yake kwa chochote, kwa lolote.
Mm.
Unaposema yeye anakusikiliza. Kwa chochote unachotaka anakusikiliza.
Mm.
Kwa sababu gani? Usiharibu kazi zake.
Ndio.
Sasa pale anapokukamata, ana uwezo kukufanya chochote, kukufukuza kazi, kukutolea maneno ya kejeli, kukutukana, kwa sababu kashakukamata.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Na atakufanya kama ndondocha kwa sababu upo naye.
Okay.
Kwa sababu ufahamu wako, nafsi yako, akili zako zipo kule.
Mm. Sawa. Ulizungumza kwa mfano, moja kati ya kitu ambacho kinawaangusha watu wengi katika yani kinaondolea vitu vingi sana ni ile kitendo cha mtumishi labda umeshiriki ngono alafu zile nani zake zikatolewa, kwa mfano zikaenda kwenye ushirika wa giza, ndo ni rahisi zaidi huyu mtu kuanguka kwa sababu zinashika kila kitu.
Sana sana.
Okay?
Ni rahisi sana hapo kumwangusha. Yaani hata kama mtumishi wa aina gani, ni rahisi sana kumwangusha.
Mm-hmm.
Yaani ukishazipata tu zile, zikishapelekwa kule, pale kuna vitu wenyewe wanavyovifanya.
Mm.
Na maana ukija huku duniani wewe unapata matokeo tu.
Okay.
Ya kwamba tena unaona, yaani katika ulimwengu wala ukimfuata, mara kwanza unaona kulikuwa ukimfuata, unaona ni moto.
Mm.
Lakini sasa hivi unaona hata ukimfuata akiwa anaomba unaona kama anapiga makelele tu, hakuna moto, hakuna chochote. Ila mwenyewe hata hajui wala hajielewi.
Okay.
Nakuta anaomba, anakesha kwa muda mrefu, lakini wala hakuna chochote kwa sababu alishauza mwenyewe kipawa chake bila kujua kukongoka katika swala la uzinzi.
Mm. Okay, okay. Sawa. Yule mtu ambaye pale Moshi ulikwenda kwa ajili ya kuchukua wale watu katika ile hospitali, ilibidi umuombe kwanza. Uwezi kufanya bila kumwomba.
Kwa hilo huwezi ukafanya bila kumwambia, kwa sababu yeye ndio mmiliki wa eneo lile.
Kwa nini? Mm-hmm.
Kwa unapokwenda ni mshirika wake sawa, lakini una shida na kitu.
Mm-hmm.
Na kawaida yetu sisi kwetu sisi, unapokuwa na shida na kitu kutoka kwangu, lazima na mimi nitakuwa na shida na kitu kutoka kwako tu.
Mm. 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 Ah, okay.
Yaani hiyo ndio ilivyo siku yote.
Mm.
Ukitaka mimi nikutimizie, na mimi na jambo langu naliomba kutoka kwako ulitimize.
Mm.
Sasa ndivyo nilivyoenda kwake kumuomba, akaniambia na mimi nataka kuna jambo langu nitimizie.
Okay.
Kuna daktari ambaye ananisumbua. Na ndipo nilipomsaidia katika hilo swala na kumkabidhi mwenyewe.
Mm. Okay.
Na ndipo sasa mimi nilipotoka na kurudi katika hizo hospitali zetu za huku.
Mm.
Huku ndipo nilipokusanya watoto wengi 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 kushinda hata kule.
Hospitali iliyofuata ulisema ilikuwa ni Muhimbili.
Ya, nilienda Muhimbili.
Ilikuwaje? Ulifikaje pale ukatua juu ya bati au ukaganda juu hewani?
Muhimbili nilienda saa 3 usiku.
Mm. Umetuelezea pale kwamba pale Muhimbili ni kama ulikuta ilibidi uombe na kwenyewe pale. Ulimwomba nani na uliripoti kwa nani?
Niliripoti kwa pepo ambalo lilikuwa linamiliki eneo lile.
Ah, ni pepo.
Ni pepo ambalo lilikuwa linamiliki eneo lile. Nilienda nikaongea naye, akaniambia sawa, nitakukabidhi idadi kubwa ya watoto.
Mm.
Maana ndio alonifanikisha kupata idadi kubwa ya watoto. Ndani ya miezi 3 niliweza kuvuna watoto 10,000 katika hospitali ile.
Ehe.
Alinifanikisha.
Okay.
Akaniambia ninapokufanikisha, lakini pia na mimi nina jambo langu nataka unitimizie.
Okay. Okay.
Lakini kwa wakati huo sikuweza kulijua, ila aliweza kunisaidia ndani ya miezi 3 niweza kuvuna watoto 10,000.
Mm. Mlikuwa mnafanyaje pale mpaka kuvuna watoto 10,000?
Na maana hii yote ilikuwepo ni kazi yake.
Okay.
Na mfano nilipompelekea ile taarifa, akaniambia mimi nitakusaidia kupata watoto kwa uhitaji tena mkubwa, sio mdogo kuliko hata kule Moshi nilipokwenda.
Mm. Okay.
Sasa akaniambia na mimi nakusaidia, lakini kuna kitu na mimi nataka unisaidie.
Okay.
Lakini hakutaka kuniambia hapo hapo.
Mm.
Sasa wakati ya kipindi cha miezi 3, mimi kitendo changu kilikuwa kwenda kukusanya watoto. Ndani ya wiki naenda nakusanya watoto zaidi ya 3,000, 2,000.
Mm. Unakuta tayari wako tayari.
Tayari nishaekewa.
Ehe.
Kwa sababu ile yenyewe nilipepo.
Mm. Eh, eh.
Sasa wakati napokwenda pale ndani ya wiki kama hivi nakusanya watoto 1,000.
Mm. Mhm.
Ndani ya wiki kama hivi nakusanya watoto 2,000, kwa naweka tu idadi ile katika gala.
Mm.
Nenda tena nakusanya mpaka miezi 3 ilipotimia, kweli nikakuta na idadi ile ile alioniambia ni watoto 10,000 ni wale wale niliokuwa nawataka, na kweli wale wale alioniambia ni wale niliokuta.
Mm. Eh, eh. Ulikuwa unajua ni anawaandaa kwa namna gani?
Ni kwa sababu ya vile vitu tulikuwa tunafanya kule Moshi.
Mm.
Na maana yeye alichofanya alipata wasaidizi, na mimi nilimpa wasaidizi zaidi wa kuweza kumsaidia zaidi na zaidi pale alipo.
Mm. Eh, eh. Mhm.
Na maana kwa kitendo cha kupata wasaidizi wake, na mimi nikaamua kumuongezea mapepo zaidi ili mradi afanikishe jambo hili kwa uharaka kabla ya mwaka hujaisha.
Eh. Eh. Ah, okay.
Maana nimeambiwa mwisho wa mwaka kafara hilo linatakiwa.
Eh. Mm, mm, mm.
Na kweli baada ya miezi 3 aliweza kunitimizia.
Mm. Mm, mm. Aha.
Baada ya kulitimiza hilo swala, akaja akakaa.
Mm.
Nikakaa naye nikaongea naye.
Mm.
Nikamuuliza.
Mhm.
Nikamwambia na unataka nini kutoka kwangu?
Ndio.
Akaniambia kwamba kuna jambo mimi linanisumbua.
Eh.
Nikauliza ni jambo gani?
Eh.
Akaniambia hapa tulipo katika hii hospitali kama kwa mita kidogo tu kuna kanisa uwaga linanikera.
Eh. Eh. Aha. Eh.
Wakati wa usiku wanaomba kwa kukesha mpaka asubuhi.
Wakati wa usiku.
Wakati wa usiku wanaomba kwa kukesha mpaka asubuhi.
Eh. Eh. Niandikie wapi? Aha.
Sasa kulingana na tatizo hili, mimi nataka unisaidie kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza kitu gani unachokitaka? Nataka ufanye juu chini ili kanisa lianguke.
Yeye limemshinda.
Yeye limemshinda.
Mhm.
Kwa mafunzo ni kwa mafunzo kule sisi tunatofautiana.
Mm.
Unajua kila mtu ana kitengo chake.
Ah, okay.
Kila mtu ana kitengo chake.
Okay, kule uchawini kulikuwa ni kupana. Kila mmoja amefuata cha kwake.
Kila mmoja cha kwake.
Kwa hakuna mtu mmoja ambaye anafundishwa vitu vyote.
Amna, kila mmoja ni cha kwake anachosimamia.
Ehe. Ehe.
Kila mmoja ni cha kwake kule ambacho anakisimamia.
Okay, okay.
Sasa akaja akaniambia mimi li kanisa nataka lianguke, sitaki lisimame.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Kweli nikaanza kuifanya kazi yake.
Mm.
Na kweli nilipoanza kufika katika ile kanisa, cha kwanza nilichokiona, kwanza kanisa watu walikuwa pale onekana zaidi ya moto. Sasa nikajiuliza, ndani ya ile kanisa naingiaje kama ikiwa moto upo nje kiasi hiki, ndani itakuwaje?
Mhm.
Lakini sikuweza jua.
Mhm.
Nikarudi nikaenda tena kuuliza kule nilipokuwa nafundishwa.
Eh, eh, eh.
Nimekutana na hali fulani moja, nimekutana na kanisa fulani ambalo hilo kanisa kwa nje, yani nyumba haionekani, ni moto tu ndio ambao unaonekana.
Mm. Mm.
Nifanyaje ili kulikamata ile kanisa?
Ulirudi kuripoti. Wewe umeona moto pale huelewi.
Nilirudi kuripoti. Sielewi jinsi gani ya kuingia.
Mm.
Wakaniambia komaa, kwa mafunzo tuliokupa una uwezo wa kuingia pale. Kwa hiyo wakaniambia kwa hilo swala hatuzani kama unaweza kushindwa.
Mm. Mm.
Nikamuuliza sasa ninawezaje kuingia pale mradi kwenda kuliangusha? Akaniambia unaweza katika hilo swala, komaa, rudi tena nenda kafanye.
Mhm.
Kweli nilivyorudi nikatumia mbinu nyingine.
Mm.
Nikapiga hesabu, mimi kuingia katika kanisa ile siwezi. Kwa sababu gani?
Mm.
Nitaharibikiwa vitu vyangu kwa ule moto naouona.
Okay.
Nikatumilia mtu ambaye ni kama rafiki yangu ambaye hayupo katika masuala haya.
Yeah. Ukatumia mtu mwingine.
Ni mtu mwingine ambaye yeye hayupo katika masuala haya kichoyo la nini.
Mm.
Yeye ni mtu tu wa kawaida, ila naye yupo katika kifungo ambaye nilikuwa naye nimemshikilia kwa muda mrefu bila yeye mwenyewe kujua.
Anatumika bila kujua.
Sasa nilichofanya nikamwambia da, nimepata tetesi bwana, kuna kanisa fulani lipo pale nyuma ya Muhimbili kama kilomita kidogo hivi, unalijua?
Mm. Mm.
Akaniambia nalijua.
Mm.
Nikamwambia hivi ile kanisa nani ratiba zake za ibada zinaendaje? Kwanza nataka mimi nianze kwenda kusali pale.
Na usio unataja majina ya makanisa ila uelezee hivyo. Au majina ya utumishi usitaje.
Nikamwambia siwezi kutaja, naweza kutaja ndo mtumishi.
Okay. Mm.
Nikamwambia nawezaje kwenda kusali pale?
Mm.
Nataka nende niwe najifunza kusali katika kanisa, nimeona nguvu ya Mungu.
Okay.
Akaniambia wewe tena, wewe ambaye unazurura, wewe mzinzi, unataka kwenda ukasali?
Mm.
Nikamwambia nimeamua kubadilika, nataka niokoke, nielekeze jinsi nataka niende pale.
Kwani ulikuwa mzinzi?
Akaniambia subiri sana.
Ah, okay, utatuelezea na hiyo pia. Ndio maana kuchukua naandika tu kwa ajili ya note maswali fulani kukumbuka. Tuendelee.
Akaniambia sawa, nitajaribu kwenda kukuulizia, nitajaribu kwenda kuangalia ratiba zao zipoje.
Mm. Mhm.
Kweli wakati anakwenda hakujua chochote, nilimpandikiza kitu ili mradi nijue katika kanisa ile kuna nguvu gani ambayo inategemeka.
Mm. Okay.
Na kweli katika kuingia katika kanisa hili
Mm.
ni hali ya yule mchungaji kuwafundisha wale waumini wake kuomba kwa bidii.
Mm. Okay.
Hicho ndicho kinamsaidia na ikiwemo yeye mwenyewe.
Mm.
Akasema bwana, ile kanisa nimewapenda, wanaomba kwa bidii kuanzia mchungaji mpaka waumini wake wanaomba vizuri. Kumbe hakujua mimi ni kitu gani ambacho nikakitafuta.
Ndio.
Nikasema wanaomba kwa bidii, nikamwambia basi hilo kanisa linanifaa.
Mm.
Hilo yani hilo nikilipata hilo litakuwa vizuri katika maisha yangu.
Okay.
Hivi kwa kuangalia wanakaa mbali na hilo kanisa?
Mm.
Akasema ila nahisi kuna waumini watatu wanne hivi wanakaa maeneo yale yale.
Okay.
Nikamwambia basi utanipeleka katika nyumba za mradi niwaone.
Mm.
Nikamwambia sasa katika hao waumini hivi kuna muumini ambaye yupo karibu karibu kidogo na mtumishi ukiangalia? Akasema kuna muumini mmoja ambaye nilimuona wakati mchungaji anatoka alimsaidia Biblia.
Mm.
Nikamwambia hivi kwa kuangalia kwa kudadisi labda anakaa maeneo gani?
Mm.
Akaniambia kwa hiyo mimi sijui, ila naona wanatokea maeneo tu ya pale pale, sio mbali, kwa sababu sio ambao tunapanda gari, tulienda tukapanda gari tukaondoka, lakini wale walionekana tu wanaingia tu sehemu fulani.
Mm.
Nikamwambia aha, basi sawa, tutakuwa tunaenda kusali wote.
Okay.
Akanambia sawa. Nikamwambia basi Jumapili nipigie simu wakati tunatoka, tuondoke wote tukasali.
Mhm.
Kweli katoka yeye kafika mpaka kanisani, akaniuliza upo wapi, mbona hujaja? Nikamwambia nipo kwenye gari nakuja, tangulia ingia ndani kwanza. Kumbe hakujua kitu gani ambacho nimepandikiza.
Okay.
Sasa katika kuingia kanisani kuna ile salama kushikana mikono, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Hivi. Mm.
Sasa katika kushika mikono mimi huko katika dadangu nilikuwa naangalia ni yupi ambaye alikuwa kamtaja. Na kweli mpaka ule mkono ulipomfikia ule mtu nikanasa pale pale.
Okay.
Yeye mwenyewe bila kujua.
Kwa anaenda kanisani ni yule kijana.
Ni yule kijana, mimi sipo hapo.
Okay.
Mimi nipo huko nyumbani.
Kwa kuna kitu umeweka ndani ya yule kijana.
Kwa kitu nimekiweka.
Okay.
Na wale walikuwa hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Okay.
Ila ni waombaji, lakini walikuwa hawajui. Kwa maana unaweza kuwa muombaji lakini kitu kibaya bora uwe unaona katika ulimwengu wa roho kuliko ukawa uone.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukawa umesimamishwa katika giza, umepewa mawe sawa.
Mm. Mm.
Piga adui yako, unampigia wapi?
Mm.
Adui yako si anazama anakupiga juu afu anainama, unarusha jiwe linamkosa.
Mm.
Bora adui yako wewe asikuone lakini wewe umuone.
Mm.
Ndipo maombi yako yanakuwa vizuri. Kweli katika kushikashika mikono nikamnasa yule ambaye alisema kwamba huyu yupo karibu na mtumishi.
Mm.
Nikasema huyu huyu.
Okay. Mm.
Kweli alipomshika tu mkono kuna kitu kweli nikawa nimekinasa. Alipotoa mkono wake kaendelea tena kwa wengine. Aliporudi kanisani akaniambia mbona hujaja? Nikamwambia nimepata dharura kidogo. Dharura gani? Kuna sehemu niliitwa kwenda kufanya kazi.
Okay.
Lakini sikuwa na kazi aina yote ile, nilimuongopea tu. Kuna sehemu niliitwa niende kufanya kazi.
Mm.
Akasema sawa. Yakawa ameisha kifo. Lakini kwa mimi mwenyewe nikasema kazi yangu tayari nishaifanikisha.
Mm.
Ambao kazi ya nani? Ya lile pepo alonipa.
Okay.
Niliangusha ile kanisa. Kweli nikaanza kumfuatilia yule.
Mm. Mhm.
Kwenda kwenda alipoingia ndani mwake nikagundua anapokaa.
Okay.
Nikasema anakaa hapa. Nikaanza kumfuatilia taratibu, nikatuma wale wasaidizi wangu.
Mm.
Wakafika kwake kama watoto tu, wala sio wakubwa, ni watoto tu wa makamu kama mimi.
Okay. Ni watoto ni amejigeuza. Okay.
Wale watumishi wangu.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yule msaidizi wa mchungaji alikuwa mtu wa maombi na anapenda sana kufundisha vijana mahusiano mazuri mazuri ya maombi.
Okay. Okay. Mm.
Nikawatuma, nendeni mkamchunguze zaidi ili mjue anacho nini, udhaifu wake upo wapi, tunataka tumkamate.
Mm. Okay, okay. Mm.
Kweli wakafika pale kama vijana tu wa kawaida, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, tumekuja hapa bwana, tunataka utufundishe sisi Biblia hatujui.
Mm.
Nataka niwafundishe. Wakaanza taratibu. Sasa kitendo kile cha kumpa nafasi adui yako kukaa ndani mwako, ana uwezo wa kukusoma haraka sana.
Okay, okay.
Kwa sababu kitendo cha kukaa wale watumishi wangu mle ndani, wakaanza kugundua kuna vitu fulani, wakasema aha, huyu anategemea sana maombi, huyu anategemea sana Biblia, kusoma neno la Mungu, anapenda sana.
Mm. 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 Okay.
Aha, anapenda nini chengine? Ana vitu vingi, lakini kuna kitu kimoja hana. Wakawa wananiambia kitu gani?
Mm.
Anapenda vitu vyote hivi, lakini imani yake bado haijasimama vizuri. Haijasimama vizuri kivipi? Wakasema tutaona usiku wa leo.
Mm.
Akamwambia, mtumishi, sasa sisi ngoja tuende.
Mm.
Akamwambia, mnaweza tu mkakaa tukafanya maombi kwa sababu nimewapenda, mmependa kujifunza neno la Mungu vijana kama nyie, lakini unaweza kukuta vijana wa sasa hivi wanakaa vijiweni, hawana kazi, wanataka kujifunza chochote.
Mm. Mm.
Kwa kuwa nyie mmependa kujifunza neno la Mungu, mnaweza mkaondoka asubuhi.
Mm.
Wakasema basi haina shida, tutakaa.
Mm. Mm.
Kukaa kumbe ndo kwanza anazidisha sumu na kuwapa nafasi adui zake bila yeye mwenyewe kujua, maskini Mungu.
Okay, okay.
Sasa katika kukaa usiku kufanya maombi, anaona kabisa anafanya maombi na watu, lakini kumbe si watu.
Mm. Mm.
Katika kuomba kwake wale wakaanza vibweka, vitisho vya kila aina, vitisho vilizidi mpaka vitisho vilivyozidi sana kumtisha yule mchungaji, yule mtumishi wa Mungu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Akashtuka. Aliposhtuka tu akapata nafasi ya kumkamata.
Okay.
Ndio hapo alipoanza kuwa mateka wetu.
Mhm.
Na kuwa katika mateka wetu tulipomkamata, tukasema kupitia huyu tutampata mtumishi
Aha. Mtumishi wake.
wa Mungu ambaye wanayemtegemea, na ndio lengo letu hilo lilikuwa.
Na ndio lengo lenu. Okay, okay.
Maana hatuwezagi kumvamia mtu kichwa kichwa tu.
Mm.
Lazima tutafute kitu ambacho tunaweza tukamkamata nacho.
Okay. Mm.
Kweli baada ya kumpata yule, tukaanza kutumia mwili wake kama chombo.
Okay.
Kwa sababu yeye ndio mhusika kubeba Biblia, kumpelekea mtumishi wa Mungu ofisini, kutoka ofisini kumleta huku, kufanyaje.
Mm. Mm.
Sasa tukasema hapa hapa tumempata.
Mm.
Sasa katika zile harakati sasa ambazo kwa mara ya kwanza alipoingia kanisani kufanya maombi, baada ya maombi kuisha, yani kitendo cha kuingia kufanya maombi, vile vitu vinatoka vinakaa pembeni.
Ndio. Mm. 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 Mhm.
Naye kule anafanya maombi, akimaliza kitendo cha kubeba Biblia kumsindikiza mchungaji katika ofisi yake, vile vitu vinamvaa.
Mm. Okay.
Na maana anapoingia ndani sisi tunasoma sasa udhaifu huu mtumishi upo wapi, tunautafuta, tunautaka huu udhaifu wake ili tuweze kumwangusha zaidi katika kipawa chake cha kimungu.
Mm. Okay.
Sasa katika kutafuta tukaona udhaifu wake upo sehemu ndogo sana. Udhaifu wake upo katika ulevi wa pesa.
Mm. Pesa.
Kwa sababu alikuwa anajiuliza sana, mimi kanisa langu halijai.
Mm.
Lakini alikuwa anapiga hesabu makanisa wenzangu yanajaa. Yanajaa kwa nini? Ina maana mimi Mungu anioni. Na ile swala alikuwa akiongea sana na mtumishi wake mdogo, alikuwa anamwambia sana. Lakini mtumishi wake mdogo alikuwa akimtia moyo tu.
Mm.
Subiri wakati wa Bwana ukifika na utajaza, utapata hizo pesa unazozitaka, lakini usiingie kokote. Ndipo hapo tukagundua, kumbe udhaifu upo katika pesa.
Mm. Okay.
Nikasema haina shida.
Mm.
Nikarudisha leo watumishi wangu.
Mm.
Nikamwambia udhaifu upo katika pesa.
Yeah.
Nikarudi kule.
Mhm.
Kurudi kule nikaenda kuomba.
Mm.
Nikamwambia Bwana, mtu huyu udhaifu wake upo katika pesa. Sasa mimi nahitaji pesa ya kutosha ambao nikifika pale nina uwezo wa kumkamata katika hiyo pesa.
Mm.
Na katika hii pesa nitakayoitoa, nataka ikienda pale akiishika tu imnase.
Mm. Ndio. Pesa tukayompa.
Pesa nitakayompa kupitia mkononi, na akiishika tu imnase, wala isimwache hapo hapo.
Imnase. Okay.
Udhaifu wake si ndio ulipo?
Ndio.
Kaona sawa.
Mm.
Kweli wakatoka wale watumishi wangu, nikawapa pesa kila mmoja milioni mbili mbili.
Mm.
Wakafika kama watumishi wa kawaida. Siku inafuata tena wakaenda kwa jinsia tofauti.
Mhm. Ndio.
Sio watoto na wakaenda kama watu wazima tu, wamefika pale, wamekaa tuna vibasha vyao.
Mm.
Ibada imeendelea, imeendelea. Baada ya ibada kuisha pale wakasema haya, ile maana wenye fungu la 10 waje mbele niwaombee.
Mm. Mm. Okay.
Sasa wakajitokeza wale watumishi wangu wawili wakaenda pale.
Mm.
Wakashangaa. Nyinyi hizi pesa zote ni fungu la 10 ile.
Mm.
Wakamwambia sisi tumekuletea hizi mchungaji kama fungu la 10. Hawajaweka kwenye bahasha hapo, walikuwa washazitoa tayari zipo mkononi. Kwamba tumekuletea kama fungu la 10.
Okay, okay.
Shilingi ngapi? Amepewa milioni 2 na wewe milioni 2. Sasa pale pale akashtuka.
Mm. Okay.
Pesa zote hizi jamani.
Mm.
Kama mimi tumletee milioni, sasa fungu la 10 ndio lipo hivi.
Mm.
Akaona kweli Mungu kaniona.
Okay.
Kilio changu nitoka kuongea jana na mtumishi leo kimeonekana. Pale pale ndipo tulipomkamata.
Okay, okay. Mm.
Katika udhaifu ule, na pale pale ndipo tulipomkamata.
Mm.
Kwa sababu kitendo cha kwake Kukaa kuifikiria pesa, kukaa kuwaza mambo ya kutafuta pesa, ambapo pesa itakujaje kanisani kwake, ndipo ilipotupa sisi nafasi na kupunguza ukali wa maombi katika kanisa lake.
Mm. Mhm.
Kwa sababu mara kwanza kabla ya kufika sisi ilikopo kanisa lipo moto, huwezi hata kuingia. Kwa sababu ukiingia lazima uteketee kwa ule moto.
Okay.
Lakini moto ni mkali.
Moto mkali.
Lakini kwa mbinu ambazo tulikuwa tunatumia kukaa karibu naye yule mtumishi wake, kumwambia maneno ya kumtia moyo, kumfariji na kuendelea kumpa yani ile ujasiri wa kuendelea kupambana, akawa nguvu kubwa katika mambo, akawa amepunguza.
Mm. Mm. Mm.
Akawa kila siku akiingia kanisani anaangalia idadi ya watu. Jamani mimi yani anauliza sijui kesho atajaa, kesho sijui atajaa, kesho Jumapili sijui atajaa, Jumapili sijui atajaa. Lakini kila akija anakuta watu wachache. Sasa hiyo Jumapili ndo nikawatuma sasa wale.
Mm.
Nendeni na sadaka hii.
Mm.
Nendeni mkampe, mkimpa tu mkononi mwake tumempata.
Okay.
Kwanza atakapoziona tayari tulikuwa tushamkamata. Na kweli walipofika pale kumuonyeshea tu kushtuka kwake, Mungu kaniona pale pale sisi tulipomkamata.
Mm.
Tulipomkamata nafsi na ufahamu wake, na pesa kweli tukampa. Pesa hizi hapa. Na alipozishika ndio tulipozidi kumshikilia zaidi.
Okay.
Pesa akazipokea, akasema jamani, mbarikiwe na Mungu, asanteni sana kwa ile fungu la 10.
Mm.
Kuanzia leo mtakuwa na nyinyi waumini wa hapa, mtakuwa wazee wa kanisa kama mkihitaji uongozi.
Karibuni sana.
Wakamwambia sisi tutakuwa tunakuja kusali tu, lakini uongozi sisi hapana.
Mm. Okay.
Wakawa wamekata kidesign hiyo. Wale walipoondoka ndio kimoja.
Hawakurudi tena.
Hawakurudi tena. Sisi tukakamata ile nafsi, ufahamu wake na akili, tukapeleka mpaka kwa ile pepo.
Mm.
Nikamwambia kazi ulionipa hii hapa nimekamilisha.
Imekwisha.
Hiyo unidai sasa hapa.
Okay.
Ahadi kwa ahadi, umenitimizia nimekutimizia.
Eh?
Ladi mtaa mzima.
Eh?